Naam, katika sekta ya elimu ni kwamba wahadhiri na wafanyakazi wa vyuo vikuu vya umma wameendelea kusimama kidete kwamba hawatarejea darasani hadi pale serikali itakapolipa kikamilifu malimbikizi ya mishahara ya hadi shilingi bilioni 7.9. Wahadhiri hao ambao wamesisitiza kwamba mgomo wao ni halali waliandamana hadi katika ofisi ya hazina ya kitaifa, Wizara ya Elimu na Bunge ili kushinikiza kulipwa fedha hizo na kutekelezwa kwa makubaliano yaliyokwama. Ann Musungu na kina cha taarifa hiyo.
Mapema leo wafanyikazi wa vyuo vikuu wa vyama vya KUSU na UASU waliandamana wakielekea Bunge, Hazina ya Kitaifa na Wizara ya Elimu kuwasilisha malalamiko yao kuhusu malimbikizo ya mishahara ya shilingi bilioni 7.9 kati ya shilingi bilioni 10.5 zinazodaiwa kutokana na mikataba ya mwaka 2017 na mwaka 2021 hadi mwaka 2025. Serikali imelipa shilingi bilioni 2.7 pekee. Hata hivyo, wafanyikazi wa vyuo vikuu wamesisitiza hawatarejea kazini hadi pale kiasi chote kilichosalia kitalipwa na malalamishi yao kutimizwa.
Pesa ikiingilia kwa akaunti yetu tingling, bank alert, we can reconsider. But before bank alert, prepare for a long strike.
Wafanyikazi wa vyuo vikuu pia wamelaumu serikali kwa kushindwa kuendeleza mazungumzo ya makubaliano ya mwaka 2025 hadi mwaka 2029 ambayo ilitarajiwa kukamilika ifikapo Julai tarehe 1 mwaka huu.
25-2029 CBA. Our members want to enjoy the proceeds of this CBA.
Mgomo sasa ukiingia wiki ya pili, vyama vyote vimeweka wazi kuwa makubaliano kwa 2017 hadi mwaka 2021 yatajadiliwa upya.
We shall not discuss anything to do with 2017-2021. The only thing remaining is for you to pay.
We are tired of negotiating CBAs outside their life cycle.
Vyama hivyo vinasisitiza mgomo wao ni halali licha ya agizo la waziri kusitisha. Wamedai hatua yao ya mgomo imehalalishwa, wakisisitiza kuwa suluhu pekee ni serikali kulipa madeni yote.
We are rightfully seated in court, and the court will make a determination whether the order that you are talking about was procedurally procured.
Mwenyekiti wa kamati ya bunge ya elimu Julius Melly ameahidi kuwasilisha malalamiko ya wafanyikazi bungeni, huku Spika Moses Wetangula akivitaka vyama vya wafanyikazi wa vyuo vikuu kusitisha mgomo wao. Alisisitiza mazungumzo kwa njia bora ya kusuluhisha masuala tata kwa amani. Ann Musungu, KTN, Nairobi.
Na mtazamaji, kwa taarifa hiyo kuhusiana na mgomo wa wahadhiri, utaniruhusu nipate pumziko fupi, ila nitarejea baadaye na taarifa zaidi. Endelea kuitazama KTN.